Mtazamaji wa Anwaary TV, segment yetu ya michezo kwa siku ya leo imepewa nguvu na Mkuyu Fish Export. Hawa ni wataalamu wa kuchakata bidhaa zitokanazo na ziwa Tanganyika, samaki na dagaa. Wanasafirisha kutoka mkoani Kigoma kwenda mikoa mingine nchini Tanzania. Pia wanasafirisha kutokea nchini Tanzania kwenda nje ya Tanzania. Wanapatikana Kigoma, Mwanza na Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nao kwa kupiga simu namba 0743 95 10 80. Hawa ndio Mkuyu Fish Export. Mtazamaji wa Anwaary TV, ni kukaribisha kwenye siku nyingine ambayo tuko na mahojiano maalum na moja kati ya mtu muhimu sana kwenye mpira wa miguu nchini Tanzania. Huyu ni mwenyekiti wa kamati ya waamuzi nchini Tanzania, waamuzi wanaotumika kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na hata ile First Division. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa na Watanzania walio wengi ni juu ya maamuzi ambayo yamekuwa yakitokea kwenye misimu kadha ambayo imepita, na sasa tuko kwenye build up kuelekea kwenye msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Huyu si mwingine ni Nasorohamduni ambaye atatupitisha kwenye baadhi ya mambo ambayo tungetamani kuyafahamu kama wadau wa soka nchini Tanzania na ni kitu gani tukitarajie kwa msimu ujao. Mzee, habari yako?
Nzuri nzuri.
Cha kwanza kabisa ningetamani kufahamu tathmini ya waamuzi kwa msimu uliopita ilikuwaje, ni sehemu gani ambayo waamuzi walifanya vizuri zaidi, na wewe kama mwenyekiti wa kamati ya waamuzi walikufurahisha, na ni sehemu gani unadhani kunapaswa kuwa kuna maboresho kuelekea msimu ujao?
Ni kweli kabisa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha asubuhi hii na kuzungumza na Anwaary TV kuhusiana na maendeleo ya waamuzi. Sisi kama kamati ya waamuzi, baada ya msimu uliokwisha, tumekaa kama kamati na tunaendelea kukaa kujadili tathmini inayoendelea, lakini tumeridhishwa kwa kiasi kikubwa kabisa maendeleo ya waamuzi, japo kunakuwa na changamoto mbili tatu ambazo ndio tunazifanyia kazi ili msimu huu zisijirejee tena.
Unadhani ni kitu gani ambacho kinapelekea malalamiko kwa wadau wa soka kuwa mengi sana kwa waamuzi? Ni kitu gani hasa?
Kwanza ni usimamizi wa sheria 17. Na usimamizi wa sheria 17 mwenye kusimamia ni mwamuzi. Lakini pia kuwekezaji mzuri mkubwa kabisa uliofanywa na TFF chini ya Rais Karia umepelekea kwamba ligi yetu kuwa namba 4 bora Afrika. Na hii imechagiza kabisa kwamba kuwa na msuguano, kuwa na mwendelezo wa kila mmoja anahitaji. Kwa hiyo kuna kuwa na uwezekano kwamba watu malalamiko hayawezi kupungua, aidha yanafanywa na waamuzi au wenyewe kutokujua au kwa bahati mbaya au kwa makusudi. Lakini yote na yote kwamba kabisa kwamba ligi yetu kuwa bora ndio imepelekea zaidi haya. Lakini pia waamuzi changamoto nazo tunazo na tunaendelea kuwa nazo, kwa sababu waamuzi nao ni binadamu ambao inawezekana kwa njia moja nyingine wanakosea. Lakini sisi kama kamati ya waamuzi TFF na bodi ya ligi tutahakikisha kabisa kwamba msimu huu tunayapunguza hayo kama siku yaondoa kabisa kabisa kabisa.
Unadhani kutokuwepo kwa uelewa kwa baadhi ya sheria za mpira wa miguu miongoni mwa wadau wa soka ni moja kati ya vitu vinavyopelekea malalamiko makubwa kwa waamuzi?
Japo ni mojawapo, lakini tambua wazi kwamba sasa hivi wadau wengi wa soka wanaelewa sana na wanaelewa kila kitu, sheria wanazijua, kanuni wanazijua, kwa sababu zime kwenye mitandao wanazisoma na kuzielekeza. Na isitoshe ujio kwa mitandao ya kijamii au kwa vitu vinavyoonyesha, mfano TV ya Anwaary hapa, imesababisha watu wengi waelewe hili jambo kila mara. Lakini kweli kabisa yote yanayozungumzwa na wadau wa soka mengi yao ni ya kweli, kwa sababu wao ni binadamu wanayajua fika, isipokuwa sisi kama waamuzi tumepewa namna ya kuyasimamia. Kwa hilo jambo tunaitafakari sana kuhakikisha kwamba msimu huu lisirejee tena na malalamiko yapungue kwa kiasi kikubwa.
Unadhani kipato cha waamuzi ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kuwa vinapelekea baadhi ya waamuzi kutokuperform kwa kiwango ambacho kinaridhisha?
Hapana, siwezi kusema kipato, kwa sababu hakuna kwanza kipato kwa mwanadamu kinachotosha, isipokuwa kila kipato kinatengenezwa kutokana na kanuni zenyewe zinavyojitangaza. Na kila mara naambia wadau wenzangu waamuzi, kanuni za mchezo zimeshazungumza kwamba mwamuzi atapata kiasi fulani na kila. Wewe unaona kama haikufai au haikutoshi kipato, tafuta kazi nyingine, lakini usiwaharibie watu shughuli yao. Shughuli yao namna gani? Sasa hivi mnaona uwekezaji mkubwa makampuni chungu mzima na uaminifu kwa kuiamini serikali ya Tanzania katika uwekezaji, TFF katika uwekezaji. Hichi ni changamoto ambazo natakiwa kama sisi Tunatakiwa ni lazima hilo jambo lifanikiwe, na kama linafanikiwa sisi tunatakiwa tulifanikishe kwenye hili. Kwa hiyo kipato sio tatizo, isipokuwa inaonekana ni tabia tu za watu katika maisha yao tu binafsi.
Unadhani ipo haja kwa bodi ya ligi kutoa ajira za kudumu kwa waamuzi na wawe na mikataba, kila mmoja awe anafahamu mimi ni mwajiliwa, nimeajiliwa na bodi ya ligi Tanzania Bara? Unadhani kuna umuhimu wa hichi kitu kufanyika?
Kwangu mimi naona ni jambo jema sana, lakini je, uwezo tunao? Kwa sababu bado ligi yetu sisi haijawa katika ligi ya kulipwa. Japo na wachezaji wa kulipwa wapo, makocha wanalipwa vizuri, lakini kwenye uamuzi hawajasema kama watakuwa wanalipwa hivyo. Na ndio maana changamoto tunayopata sisi ni lazima mtu atoshelezwe katika mchezo unaokwenda kufanya. Ni jambo zuri kwamba lazima iwepo hiyo mikataba, lakini je, uwezo wetu tunao? Lakini kabla hiyo mikataba kuwepo kwa kulipwa moja kwa moja, je, wewe mwanadamu, je, unawajibika? Usipende kudai haki yako bila kuwajibika. Mimi nasema wazi kabisa kwamba kipato kwa waamuzi mpaka sasa hivi kinatosha na wanalipwa kwa wakati. Isipokuwa mimi nafikiri changamoto ni tabia zao wenyewe tu.
Wewe kama mwenyekiti wa kamati ya waamuzi, umewahi siku moja kukaa na uongozi wa bodi ya ligi kuwashauri waangalie ni namna gani ambavyo wanaweza wakawapa ajira za kudumu, hata kama zitakuwa ni za mkataba miaka miwili, mitatu, minne mpaka mitano, alimradi mwamuzi awe anafahamu mimi ni mwajiliwa wa bodi ya ligi, kila mwisho wa mwezi nina uhakika wa kupata stahiki yangu kama sehemu ya ajira ninayoifanya?
Kwanza, swala la adhabu la kila mwamuzi ni sehemu ya mtu ambaye anafanya kazi vibaya. Bodi ya ligi inavyoandaa, inaandaa pia timu, vilabu na waamuzi katika kusimamia hivyo. Mimi sidhani kama bodi ya ligi kuajiri watu kwamba ndio makosa yatakosekana, isipokuwa tujitathmini tu wale tunaopewa kazi, tunapewa usimamizi, tufanyeni kwa weledi ili kuhakikisha kabisa kwamba tufanye kazi za watu kwa roho safi na nia njema. Ni wazo zuri kabisa hilo la kuajiri, na sisi kama kamati ya waamuzi tunaipongeza sana bodi ya ligi, tumekaa nao na wenyewe wamesema kabisa ni swala changamoto ni kipato. Endapo kama bodi ya ligi itakuwa imejitosheleza itafanya hilo jambo. Kwa hiyo wamekiri kufanya hivyo, lakini bado wataendelea kusisitiza kwamba wa maslahi ya waamuzi anatakiwa alipwe, tena alipwe kwa wakati. Na sisi kama kamati ya waamuzi tumefurahishwa na kauli yao hiyo, na tunaomba waamuzi wenzangu kabisa kwamba kuhakikisha kwamba ni lazima hilo jambo linafanyika na bodi ya ligi, na sisi tuwajibike kusimamia sheria 17 kwa uadilifu.
Umewahi kufikiri kuifanya kamati ya waamuzi nayo ije kuwa kama kampuni inayojitegemea kwa ili kuweza kupata namna bora ya kujiendesha, hasa kwenye eneo la kutafuta wadhamini ambao watakuwepo kwa niaba ya kuwadhamini waamuzi?
Ni jambo jema hilo unavyozungumza, lakini kamati ya waamuzi iko chini ya TFF. Mwenye mamlaka ya kusimamia mpira ni TFF. Itapokuwa tayari TFF kupambanua hivi jambo, sisi hatuna hoja kwenye hilo. Lakini japo tupo chini ya kamati ya TFF, ni lazima sisi tushirikiane na TFF wenyewe, tushirikiane na bodi ya ligi kuhakikisha kwamba mpira unazidi kupanda juu. Na kweli tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu. Leo mnaona jinsi gani waamuzi wanaanza kutoka kimataifa. Tulikuwa na Chani hapa, umeona waamuzi tunao, tuna AFCON, naamini tutakuwa na waamuzi wengi zaidi. Lakini tambua kwamba sasa hivi waamuzi wa Tanzania wanaanza kupata nafasi nzuri za kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo sina ziziza wazi kwamba pamoja na kusema kwamba tuwe huru namna kujitegemea pindi itapopatikana, lakini pia bado tunaipongeza TFF pamoja tukua chini yao, lakini kwa maslahi mazuri kwa waamuzi na katika kusimamia kuwapa elimu na kuhakikisha kwamba wanapata elimu tosha bila matatizo yoyote.
Moja kati ya maeneo ambayo yamekuwa yakizua maneno ni performance za waamuzi wa kike. Wengi wamekuwa wakilalamikiwa. Unadhani ni kwa sababu gani lawama nyingi zinaelekezwa kwa waamuzi wa kike? Sababu hasa huwa ni nini?
Sababu kwanza waamuzi wa kike kupata lawama kwamba hawaonekani na performance yao sio nzuri ni kwanza ni mfumo wa jamii jinsi ilivyo. Mwanamke Mwenyezi Mungu amemjalia ni mtu ana kazi za aina nyingi ikiwemo ni ulezi. Sasa hawezi kuacha ulezi na anajua kabisa kili lenye mpira lina mwanzo na mwisho wake. Na wengi wao wanamilikiwa na wenzao ambao tuseme wanaume, aidha wanawaume au wanawapenzi. Na hilo ni changamoto kubwa kabisa, kwa sababu unakuta kuna wengine wameacha kuchezesha mpira kwa sababu ya kukataliwa na waume zao. Lakini japo tunajitahidi kuhakikisha kwamba katika umri mdogo tupate waamuzi wazuri ili tuwape hivyo, lakini pia changamoto ya maisha ya mwanadamu yanapelekea waamuzi. Lakini hatujachoka, tutaendelea kusisitiza hilo jambo kuhakikisha kwamba tunapata elimu, waamuzi wazuri na tunawapa elimu ili waweze kufanya vizuri zaidi.
Kuna baadhi ya maneno yamewahi kusikika kwamba akina dada au waamuzi wa kike Wanapaswa kuendana na spidi ya wanaume ambao wanaowachezesha, lakini kimaumbile mwanamke ni ambaye spidi yake ni ndogo, haiwezi kuendana na kasi ya mwanaume. Hauoni hili linaweza kuwa ni moja kati ya vijisababu vinavyopelekea wao ku underperform kwa kiwango ambacho wanaipelekea ligi kuonekana ina matatizo kwenye maamuzi?
Jambo hilo ni jema kabisa, na sisi ndio maana unaona TFF ilianzisha ligi ya kina mama au ya wanawake, ili wanawake wenzi. Sasa hivi wanaume hawachezeshi ligi ya kina mama au wanaume, lakini kwa nini tunawatumia wanawake katika ligi yetu? Tunachukua waamuzi wachache wa kike ili kuwaweza kuwainua kiperform nzuri ili wakienda, kwa sababu mpira wetu bado haujawa na spidi nzuri kama ligi za wenzetu za wakike katika nchi fulani. Kwa tunajitahidi kuwaweka huku ili waweze kupata spidi, japo mitihani yao na wanaume inakuwa ni tofauti. Lakini hii nataka kueleza sasa hivi wanawake wana nafasi nzuri sana na wanaweza, isipokuwa ni yeye mwenyewe ajitambue kwamba yeye sasa hivi yupo katika nafasi fulani ambayo inatakiwa lazima ahakikishe kabisa kwamba aitendee haki. Na anaitendea haki namna gani? Kupata elimu ya kusoma na kunapata elimu ya kutenda ikiwemo kufanya mazoezi. Kwa hiyo tunasisitiza kabisa kwamba hawa wanawake lazima waendelee kufanya mazoezi na wahakikishe kabisa kwamba waendane sambamba ili waweze kufanikiwa vizuri zaidi.
Kuna vigezo tofauti vya akina dada wanaokuwa kwenye Cooper test na wanaume kwenye kufaulu, au wote ufaulu ni wa aina moja?
Hapana, vigezo viko tofauti, lakini haviachani sana. Vigezo viko tofauti na tunafanya mitihani nao, na wale wanaofanya vizuri wanaokaribia kukimbizana na wanaume tunawachukua wanaosogea huko kwa sababu ya mazoezi ya vitendo, lakini pia katika utafsiri wa sheria, kwa sababu mpira ni sheria zile zile 17. Lakini tuhakikishe kabisa kwamba tuendelee kuwasisitiza wanawake, tupate wanawake ambao wana uwezo wa kujituma na waweke tayari katika kuchezesha mpira. Bila hivyo, kwa kutegemea tu kwamba labda pajitokeze hivi na hivi, inakuwa ni mtihani mkubwa.